Kiini sasa kwamba tufahamu maelezo juu ya matumizi ya dawa ya corona au dawa za corona. Tuanzie mbali kabisa kwamba kabla kabisa nchini Madagascar walitangaza, rais wa Madagascar ambaye anaitwa Andry Rajoelina, rais wa Madagascar, kisiwa au visiwa vya Madagascar, alitangaza kuwa wanasayansi wake nchini kwake wamepata majibu au wamefanya uchunguzi na kupata dawa ambayo imesadikika kutibu watu waliokuwa na ugonjwa wa corona. Na rais huyo alisema kuwa, rais wa Madagascar alisema kuna majani ya mti ambao mti huo kwa jina la kisayansi unaitwa Tetradenia riparia. Narudia, wanasayansi kama mpo hapa ambao mmesoma botanics, mmesoma botanical education, botanics, mtakuwa mnaelewa. Kwa jina la kisayansi mti huu unaitwa Tetradenia riparia. Alisema kuwa mti huo aina ya Tetradenia riparia una majani fulani hivi ni ya kijani, yamekaa kama duara duara, yana muonekano wake fulani hivi ambao kiukweli unasomeka. Alisema majani ya mti huo yanatibu maradhi ya COVID-19 katika muda chini ya siku 3. Yani kama huo mti ukatumiwa vizuri, yanatibu ugonjwa ndani ya siku 3. Ndio maana hata Rais Magufuli akasema kwamba basi iagizwe ndege ya Tanzania iende na wataalamu wakaichukue hiyo dawa iingie nchini Tanzania na watu waanze kutumia. Mbali na watu kufukiza, kufanyaje na kufanyaje, hiyo dawa inaweza ikatumika na ikawa msaada pia kwa Watanzania. Lakini mbali na dawa hiyo hapo kuna dawa nyingine ambayo Marekani waliweka katika majaribio, walitumia katika majaribio kwamba, na wamefanyia majaribio mengi sana. Hiyo dawa inaitwa Remdesivir. R E M D E S I V I R, Remdesivir, ambapo wameifanyia majaribio na hii ndio iliyokuwa dawa ya kutibu, ilitengenezwa kwa ajili ya kutibu corona na kwa ajili ya ni kwa ajili ya kutibu Ebola kipindi hicho ambapo Ebola ilikuwa imetisha. Lakini kwa sababu Ebola iliisha kabla dawa kuingia mezani, wameitesti kwa watu kadhaa ikatibu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo wakasadiki kwamba basi hiyo dawa inaweza ikatumika, maana ni kidonge kabisa, ni kama chanjo, vidonge na nini. Wameshatengeneza vitu vingi, wameshatengeneza chanjo, wametengeneza vidonge ili iweze kuwa multiply, iweze kuwa multipurpose, ambapo mtu anaweza akameza, akadungwa, akafanyaje kwa njia tofauti tofauti, ili mradi ilete uponyaji. Ila nakwambia kwamba kuna wakati Mungu anaweza akatumia akili ya binadamu ili iweze kuleta majibu duniani. Hizo ni dawa mbili, Tetradenia riparia pamoja na Remdesivir. Sasa tuje kwa hii dawa ambayo Rais Magufuli anataka kuiagiza kutoka Madagascar. Hii dawa ambayo inatoka kwenye mti ambao jina la kisayansi unaitwa Tetradenia riparia. Huu mti wa watu walivyoona majani yake, wataalamu wamesadiki na watu ambao wabibi wale ambao wanafuatiaga mitishamba na wataalamu wa mitishamba wamesema majani ya mti huo au mti huo ndani ya nchi ya Tanzania au katika misitu iliyoko ndani ya nchi ya Tanzania ina uwezo wa kupatikana. Dawa hiyo inapatikana, tena inapatikana free kabisa. Wengine wanayalima, wanayachoma, wanafanyaje. Na wataalamu wamesema kuwa majani hayo yanapatikana hasa kwa wingi katika mkoa wa Kagera alimaarufu kama Bukoba, inapatikana katika mkoa pia wa Arusha, Moshi, lakini pia Kilimanjaro. Wameongezea pia Mbeya pamoja na Kigoma. Mikoa mingine Hajasema, lakini ni kutokana na hali ya hewa, kwa sababu huu mti unapenda sana hali ya ukijani. Maeneo yote ambayo yana hali ya ukijani kwamba yanapatikana katika mkoa wa Kagera. Kwa watu wa Kagera waangalie hayo majani waone ni kama yanapatikana au vipi, na walete sample basi zikatumike kusaidia jamii ndani ya mkoa wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Mbeya na Kigoma. Ni katika mikoa ambayo ndani ya nchi ya Tanzania majani hayo aina ya Tetradenia riparia yanapatikana, ambayo ndio yaliyotumika kutengeneza dawa huko Madagascar. Naam. Sasa matumizi ya hizi dawa ni kwamba hii ya Madagascar ni dawa ya kunywa. Unakunywa, unajipaka, yani inakuwa kama sanitizer na vitu vingine. Lakini maelezo mengine zaidi ni sitaki kutoa maelezo hapa. Mimi sio mtu kutoka Wizara za Afya, watatoa ni namna gani hiyo dawa itumike. Lakini hii dawa ya Marekani ya Remdesivir, REMDESIVIR, hii hapa dawa ipo katika hali ya chanjo na ipo katika hali ya vidonge pamoja na design nyingine nyingine. Kwa hiyo inaweza ikatumika kwa kumeza na inaweza ikatumika kwa kudungwa kupitia sindano. Haya yote ni katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Kumbuka ni sauti kutoka ndani ya studio za Focus Digital. Kikubwa kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video itakayofuata baada ya hii. Ni ukweli na uhakika. Naam, sisi tunakupenda na Focus Digital Focus Group tunakupenda pia. Jikinge, wakinge na wengine. Kumbuka kuvaa barakoa unapokuwa katika mikusanyiko ya watu, kaa umbali wa mita 1. Pia endelea kufuata maelekezo yote yanayotolewa na serikali. Lakini mimi kwa uelewa wangu, maana kuna movie moja nisha kuangalia ilikuwa ina maudhui kabisa, inaitwa Contagious Coronavirus. Contagious Virus in the World. Ile movie walionyesha kwamba dawa ilivyopatikana ndiyo iliyokuwa mwisho wa virusi hivyo. Sasa sijui kwa Tanzania itakuwaje kwamba na dawa itakapopatikana ndipo itakapokuwa mwisho wa virusi hivi. Je, ni kweli? Niachie maoni yako kutokana na video hii hapa, maoni yako chini ya video hii hapa kwenye kibox cha comment ili niweze kuzipitia, na baada ya kuzipitia nitaziweka live kwa kusoma jina. Tushirikiane wa Tanzania ili tuweze kuishinda vita hii, maana Rais JPM ameshasema kwamba Watanzania tusitishike, kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Kwa hiyo piga kazi, muamini Mungu, sikiliza maelekezo yote yanayotolewa ili tuweze kupona kutoka katika janga hili. And this is how we make it happen great. Ni sauti kutoka katika studio za Focus Digital. We love you. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.